Wengi, wapenzi wengi, wadau wa mpira, nyinyi kama waandishi wa habari ungependa kuona Pablo anachezesha mpira kivipi? Ndio siku maalum la kumwangalia Pablo na timu yake mpya. Sio kwamba wachezaji wamebadilika, wamebadilika kisaikolojia. Unapokuwa na kiongozi mpya kwenye taasisi yoyote, kwenye timu, kwenye ofisi, kuna mabadiliko ya kiafya, ya kisaikolojia. So utaona namna ambao wachezaji wetu wanacheza, morali ya timu yetu kwa ujumla imebadilika. Ushindi ndo kitu ambacho tunahitaji. Ushindi ndo kitu ambacho mwalimu mwenyewe anaitafuta. Ndio maana hajawahi kufika Mkapa. Tulikuja pamoja kwenye mechi yetu ya Taifa Stars dhidi ya DRC Congo. Alijua mazingira, akasema unajua kama mwalimu mpya lazima niguse uwanja huu na wachezaji wangu. Ndio maana akaamua kuja huku. Mara nyingi tunakutana kule Bunju. Akasema ukiangalia uzito na ukubwa wa mechi hii na kwamba ni mechi yangu ya kwanza kuelekea hapa Dar es Salaam na kuelekea hii Confederation Cup, lazima tuwe hapa Mkapa ili nijue ladha ya kucheza, mazingira ya uwanja, style ya kuongea na wachezaji wangu na vipi ambao tutakuwa tunacheza huko. So maswali yote kuhusu technical tumpe mwalimu, but kikubwa kama viongozi wa Simba, kama CEO wa Simba, sisi tunataka ushindi. Tunataka kuwakilisha nchi yetu kama tulivyofanya msimu uliopita na kule nyuma. Tuliteleza kidogo, but Mwenyezi Mungu alitupa njia. Na njia ya kufanikisha malengo yetu kama club ni kutoka na ushindi kwenye round, preliminary round ya Confederation Cup. Tangu jana tulianza kuuza ticket mbalimbali. Kuna vituo kwenye Instagram, utaona kwenye page rasmi ya Simba tumeandika bei za ticket zinajulikana. Tumeweka bei nafuu kabisa 5,000 kwenye mzunguko. Unaweza kununua kupitia mitandao au unaweza kwenda kwenye vituo mbalimbali. Idadi ya washabiki pia inajulikana, watu 35,000. Unaona kwamba CAF wanaona umuhimu wa washabiki kuwepo. Kisaikolojia, kimorali, mpira inachezwa na watu. Na wadau kubwa ni washabiki, waandishi wa habari. Na ile ladha ya mpira inakuwa more entertaining tukiwa na watu uwanjani. Ndio maana ningependa washabiki wetu ujitokeze kwa wingi. Hii ni mechi ya kimataifa. Mechi zote za ligi muhimu na mechi zote za kimataifa ni muhimu. Na uwepo wenu ndio inachangia mafanikio ya taasisi, mafanikio ya club, mafanikio ya Tanzania. Karibuni wote, tutakuwa pamoja Jumapili saa 10 hapa uwanja wa Mkapa. Kufanikiwa kifedha, kufanikiwa upande wa brand na kufanikiwa ukiangalia nchi kwa ujumla. Tumeona kwamba Simba ndio inabeba nchi hapa. Tunajua kwamba tuna wajibu wa kuwakilisha Tanzania. Na uwekezaji kwenye kombe Champions League na Confederation ndio ile ile. If not hapa, kwa sababu tumeteleza, tutawekeza zaidi. Kwa sababu tumejua kwamba hapa tulikosea. Tunatafuta watu kuongea na wachezaji, tunatafuta njia sahihi ya kuongeza dawa na motivation, kwa sababu tunajua hii ndo sehemu pekee ya sisi kama club tufanikiwe, kwa sababu tuna malengo mbalimbali: kujenga brand, kufanikiwa kwenye mechi za kimataifa, kupata hela zaidi. Na ukiangalia target zote kwa ujumla, Champions League na Confederation Cup is the right path kutusaidia kufika na kutimiza malengo yetu. So bado tunaendelea kuwekeza vile vile, if not tumezidisha. No, hii ni mechi ya preliminary. Inamaanisha kwamba vilabu vyote unaruhusiwa kutumia sponsors kama ni Mo Extra, kama ni SportPesa, kama ni Mo 29. Ukiingia kwenye group stage, mwenye mechi ni CAF. Saizi mwenye mechi ni Simba. Ndio maana tunaruhusiwa kutumia jezi zetu. Ukiingia tu kwenye group stage ndio unaanza kubadilisha jezi, unabadilisha sponsors, kwa sababu CAF wanakupa masharti yote ya sponsorship na marketing.